Kujipanga vizuri katika maisha. Mstari ule wa 3, sura ya 26 mstari wa 3. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Very young. Alikuwa kijana sana huyu Uzia wakati anaanza. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Ameanza kukuambia ametawala na miaka 16 na ametawala miaka 52. Alimzidi hata Nyerere. Tawala muda mrefu sana Uzia. Kutoka hapo anakueleza kitu gani kilifanya afanikiwe kiasi hicho. Huyu Uzia, kwa nini alifanikiwa namna hiyo? Angeweza kuvuruga kwa sababu alianza akiwa mtoto, lakini hakuvuruga. Akatawala miaka 52 mpaka jina la mama yake limetajwa. Ni majina ya wafalme wachache sana ya mama zao wametajwa hapa. Mstari wa 4, akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Alijifunza kwa baba yake alivyofanya vizuri. Namba 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu. Na muda wote alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Alijitia nia amtafute Mungu, na muda wote alipomtafuta Bwana, Mungu naye akamfanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijipanga vizuri katika maisha, alijitweka vizuri katika maisha. Rafiki, ukijitia nia kumwishia Mungu, kumpendeza Mungu, kumtafuta Mungu, Mungu atakufanikisha. Kuna njia ambayo ukiifuata, Biblia inasema huwezi kupotea. Ni njia ya utakatifu. Biblia inasema hata wajinga hawatapotea. Ukiamua tu kumwishia Mungu, hautapotea kwenye hiyo njia. Huwezi kupotea. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria, aliyekuwa na maono na fahamu katika maono ya Mungu. Na Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Muda wote. Kama ilikuwa ni miaka 10, Mungu alimfanikisha kwa miaka 10. Kwa kumbe kumtafuta Mungu ni swala la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Linatuhakikishia mafanikio yetu katika maisha. Na kujitia tu ujasiri, unaweza, unajua wewe ni wewe tu, inakuhakikishia kufeli katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema kweli, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yangu. Mtu kama mimi nilipaswa niishie kuwa failure mkubwa. Failure kabisa mkubwa. Lakini jambo moja namshukuru Mungu, pamoja na matatizo yangu yote, lakini Bwana nikapepesukia pazuri kwa Yesu. Umeona Bwana? Hata kama nilikosea mengi, lakini hilo lenyewe nilipatia. Haleluya. Na muda wote huu nimekuwa mlokole, Mungu naye amenifanikisha. Kama umefanya uamuzi wa kumwishia Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi ulifanya makosa mangapi huko nyuma. Ulikosea shuleni, ulikosea mtaani kwenu, ulikosea kwenye familia, kama hilo moja umelipatia, Mungu atakufanikisha. Sema amen. Atakufanya kuwa baraka kubwa. Watu na watakapokuangalia watajua tu ni yeye. Watajua huyu ni Bwana. Sema amen. Vinginevyo, kwa sababu wanakujua, wanajua uwezo wako, wanauelewa vizuri, wanajua usingeweza kufika kokote kule kwa mkono wako, lakini mkono wa Mungu umekuinua. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu akamfanikisha, na mafanikio yake hapo yanatajwa. Mstari wa 6, akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Hizo ni ngome za Wafilisti, ni ngome nzito nzito za Wafilisti. Usijue kwamba ulikuwa tu ni ukuta tu, ni ngome hizo.
Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni. Mungu akamsaidia. Unapoanza kumwishia Mungu, Mungu atakusaidia. Sema amen. Atakusaidia iwe ni katika vita vyako, ni kwenye biashara zako, ni kazini kwako, ni katika mambo yako, Mungu atakusaidia. Haleluya. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Ukimtegemea Mungu unaongezeka nguvu mno. Haleluya. Na wewe ukaongezeke nguvu mno katika jina la Yesu. Nguvu zako zikawe nyingi mno. Haleluya. Kwa hiyo Waamoni wakajisalimisha kwa Uzia. Tena Uzia, mstari wa 9, akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni, penye lango la bonde, na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Alikuwa ni mfalme mjasiriamali Uzia. Sema amen. Sisi hapa tunaambianaga hivi. Unajua tunasema kuna mirengo miwili. Kuna mrengo wa Petro na wa Paulo. Sisi tulichagua kuwa wanafunzi wa Paulo. Petro alisema hivi kwamba Bwana, tumeacha vyote tukakufuata. Na ni kweli aliacha nyavu zake, mitumbu yake, akamfuata Bwana Yesu. Lakini Paulo anasema kwa mikono yangu usiku na mchana nimefanya kazi ili nisiwalemee. Kwa hiyo wachungaji wetu sisi wanaruhusiwa kuhubiri injili na kufanya biashara pia. Sema amen. Hallelujah. Na unamwona Uzia alikuwa mfalme, mfugaji, mkulima. Alikuwa ni mfalme mjasiriamali. Alikuwa na ng'ombe tele tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11, zaidi ya hayo Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawa sawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600 wakuu wa nyumba. Na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,000. Hili ni jeshi si dogo, pengine ni sawa na jeshi letu, jeshi kubwa sana. Tu miaka 16 ameamua. Ameamua. Nasema mimi kwa umri wangu peke yangu siwezi, ninamtafuta Bwana. Biblia inasema na Mungu naye akamfanikisha. Hallelujah. Ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. He was a good leader. Watu wake walipigana kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Hizo ndio mitambo ya miaka hiyo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji ili kutupa mishale na mawe makubwa. Hiyo ni mitambo, sio ya kutupa kwa mikono. Mitambo inatupa mawe, inatupa mishale, inatupa mikuki. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Unapomtafuta Mungu, Mungu anakuinulia watu wa kukusaidia ajabu. Watu wanakusaidia mno ajabu. Sema amen. Hii mambo ya kujifanya wewe uko kivyako vyako tu, kusali husali, kuomba huombi, yani wewe ni wewe, hii inakuondoa katika neema ya Mungu. Inakuondoa katika neema ya Mungu. Unapomtafuta Mungu, Biblia inasema muda wote Uzia alipomtafuta Bwana, Bwana naye alimfanikisha. Ukimtafuta Bwana, Bwana anakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo liko wazi.
Ukimtafuta Mungu hata yale ambayo hujaomba unapewa. Bwana akafanikishe biashara zako katika jina la Yesu. Akufanikishe kazini kwako katika jina la Yesu. Akufanikishe katika mahusiano yako kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe katika afya yako kwa jina la Yesu. Mungu alimpa Uzia kushinda katika vita. Ngome nzito za Wafilisti kule Gathi kwa kina Goliati. Uzia alikuwa anapita na sagasaga tu. Bwana akupe kushinda kila vita kwa jina la Yesu. Vita yoyote inayoinuka juu yako Bwana akupe kushinda. Ni vita za kesi, za kazini, za wanadamu, za mashetani. Bwana akupe kushinda katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haitakuwepo vita yoyote itakayokushinda. Utashinda kila eneo. Utashinda kila upande. Haleluya. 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 Haleluya.